Za siasa.
Kwa majina naitwa Ndolezi Petro, ni waziri kivuli ofisi ya waziri mkuu, Bunge, sera, vijana, kazi na ajira, kutoka chama cha ACT Wazalendo.
Kunako Chauma, karibu sana.
Naitwa Damian Mataluma, ni mjumbe halmashauri kuu taifa Chauma, chama cha ukombozi wa taifa Chauma.
Sawa sawa. Damian, kwa mfano mtu akikusikia unasema kwamba labda kule serikali kuu hawahamasishi licha ya kwamba ametengewa fungu nono bilioni 17. Wewe sasa unadhani wao kama hawahamasishi wao pia watapata wapi wapiga kura? Mtu akuulize hivyo.
Wapi watapata?
Watapata vipi wapiga kura kama na wao hawahamasishi kujiandikisha kama ambavyo unahisi hawahamasishi?
Uhamasishaji, unasema ni uhamasishaji kwa sababu kumbuka kwamba hii serikali ni ya CCM, TAMISEMI ni CCM, si ndio? Sasa wenyewe wana mfumo wao, namna yao kufanya mambo yao. Sisi tunazungumza kama wananchi, kwa sababu serikali, kumbukeni kwamba wewe kama mwandishi lazima ujue kwamba hii nchi inaendeshwa na chama.
Okay.
Yaani chama ndo serikali. Hakuna tofauti, huwezi kutofautisha ukasema kwamba serikali ni yani iko inajitegemea yenyewe na chama kinajitegemea. Hapana, ni vitu ambavyo vimeungana kwa namna moja au nyingine. Sasa sisi ni vyama vya upinzani, mfano sisi kama Chauma tunasema hivi, kila mwananchi ana haki ya kufahamu nchi yake inaenda vipi na itafika wapi. Na vyama kama vya siasa sisi ndio ambao sisi wananchi wetu, sisi tunawazungumzia wananchi. Na wananchi lazima tuwaambie kinachoendelea ndani ya nchi yao.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa na haya nachokuambia ndio hao mambo yanayotokea. Sasa wananchi haya mambo baadhi yao hawajui, sio kila mtu anajua, baadhi hawafahamu.
Okay.
Sasa namna gani ya kudili nayo ndio kama nilivyokueleza, unaona? Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhamasisha, hatujaacha. Tunataka wananchi wajitokeze, wasikate tamaa, wapige kura, kuanzia vijiji, vitongoji na kuendelea kote. Na hata wana ambao wana uhakika wanaweza wakasema mimi na uhakika nikifika hii nafasi nikigombea tashinda, na nataka niongoze wananchi kutokea katika kata fulani, kijiji, kitongoji, wanakaribishwa sana na vitu kama hivyo.
Sasa.
Kwa hiyo sisi tuko, mlango uko wazi, na sisi pia tuna mafunzo yetu.
Sawa. Lakini Damian, wakati unaendelea nikuulize swali ambalo pia nitakuja kumuuliza Ndolezi hapo baadaye. Nikijaribu kuangalia Chauma mmejipanga na ACT ambao yuko hewani hapa pia amejipanga. Chadema wanaonekana nao wamejipanga. Kwa kelele mtakazoziona, wewe unasimama uwanja huu, Ndolezi anasimama uwanja ule. Ndolezi anaambia watu wapige ACT, wewe unaambia watu wapige Chauma. Hamtapata wazo kwamba kuna ulazima wa kuungana kwa sababu mnapiga kelele moja na wote mmejipanga, mnamchanganya mwananchi, twende wapi? Unasemaje Damian?
Sasa hilo ni swala la vyama wenye viti wakuu ni wao sasa kukaa na kuona namna gani kwamba ni wazo zuri au ni baya, kwa sababu kila chama kina aina yake ya uendeshaji, si ndio? Na sera zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa huwezi kusema kwa sababu mimi ni mpinzani au mimi ni chama cha siasa ambacho kina mrengo fulani, kwa sababu kila chama kina mrengo wake.
Ndio.
Sasa huwezi kusema kwa sababu mimi na mrengo fulani centralist au mimi ni leftist au mimi niko upande wa right. Sasa mwisho wa siku unajua hizo huwezi kusema, unajua sasa huwezi kusema kwamba basi kwa sababu tunataka nchi au tunataka madaraka basi tuungane chap chap. Hapana. Ideologies we try that. Unakumbuka kipindi cha katiba ile na uchaguzi uliofuata. Lakini nadhani unafahamu matokeo yaliyotokea. Watu waligombania, huyu anataka hapana, hapa tuweke mbunge fulani, hapa tuweke sio nani diwani fulani. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni vitu ambavyo inahitaji muda, sio vitu tu kukurupuka kwa sababu tunataka tu madaraka basi tunakurupuka tu tunaungana chap chap. Kwa hiyo nadhani viongozi wenyewe haya mambo yashayapitia na wanafahamu disadvantages ambazo zilitokea huko nyuma, na nadhani vitu vya kurekebisha na kufanya. Kwa hiyo ni swala ambalo ni pana. Mimi kwa kifupi naweza nikwambia hivyo tu.
Okay, Ndolezi, tunajua ACT imeshakaribisha chama chochote kinachotaka kuungana. Unadhani ule msisitizo utaonekana dhahiri tutakapoanza kampeni mwezi ujao kwamba aise kuna haja ya kuungana bwana, kuliko kila mtu kwenda kivyake vitani?
Nashukuru pia unafuatilia msimamo wa ACT Wazalendo, ambapo ACT Wazalendo kupitia katibu mkuu ndugu Ado Shaibu Ado ilishaweka msimamo wake wazi kuelekea kwenye kuungana, lakini kama ACT Wazalendo ni kwamba itaungana na chama chochote kile makini kilicho tayari kuweka nguvu ya pamoja kuhakikisha tunapata yale mabadiliko tunayotaka.
Ndio.
Na sisi kwa sababu ACT Wazalendo tunaamini katika dhamira ya utumishi wa umma, basi kila chama makini ambacho kina dhamira hiyo Tunaona msingi wa hoja wa kuweza kuungana, lakini katika kuungana huko lazima vyama ambavyo vinatarajia kutaka kuungana na vingine basi vijikite kufanya kazi majimboni, kwenye vijiji, ili tutakapokuwa tunakuja kuungana basi sisi sote tunakwenda kuungana tu tuna nguvu na tulete tija katika muungano wetu ambao utaleta mabadiliko.
Na ndo maana nimekuuliza Ndolezi, huu uchaguzi unaweza ukatoa mwangaza zaidi kwamba kuna haja kubwa ya kuungana. Chadema anapiga kampeni kule, ACT kule.
Sasa katika hilo sina jawabu la mwisho kwa sababu Ndolezi ni ndogo kwenye taasisi, taasisi ni kubwa kuliko Ndolezi, na maamuzi ya hasa ya kuungana na kauli hiyo huwa hayaletwi na mtu tena.
Okay.
Huwa mara nyingi ACT wanafanya vikao. Kwa kikao cha kamati kuu, aidha halmashauri kuu, kamati ya uongozi, kikaa na kwa pamoja kwa mashauriano, ikiona kuna haja ya kufanya hivyo, basi kama chama katoka nje na kusema msimamo wake bayana, nini uelekeo wa ACT Wazalendo, na haja kama ni kusema japo milango yetu iko wazi na tuko tayari kufanya hivyo.
Aha. Damian, unadhani huu ni wakati ambao huenda pia ni mliungojea, kwa sababu kuzungumza 2019 mambo yakuwa mazuri kidemokrasia kama ambavyo wanasiasa wengi wanasema. Huu ni wakati ambao watu kama Chaumma mmeusubiria kwa hamu na mnataka kuonyesha tena uwezo wenu kwa mara nyingine?
Tukusubiri kwa sababu sisi kama Tanzania ni tangu mwanzoni miaka 90 tulivyoingia kwenye vyama vingi tuliamini kwamba na tunaendelea kuamini kwamba vyama vya siasa, vyama vingi, maana kwamba kila mtu ana sauti. Kwa hapa katikati mambo yalikuwa tofauti. Tuliona uongozi uliopita kabla ya huyu Samia, Rais Samia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi hatusemi kwamba tunatarajia, tunasema katiba nchi inasemaje? Je, vyama vya siasa vinatambulika? Vinatambulika. Je, tunafuata taratibu za vyama vingi?
Okay.
Tunafuata. Sasa kwa sisi tunasema hivi, huu uchaguzi umekuja na kwa sababu umezungumza swala la 4R, sasa nadhani hii ndio tathmini kubwa. Sasa hapa tunasema yalikuwa ni maneno, ni cosmetic na ni change au ni simply hivyo, yani tutajua ni kwamba ndio hivyo kama nilivyosema, just simply cosmetic au ni something practical.
Okay.
Ndio tutajua sasa.
Au sio? Na Ndolezi, kwa upande wako tukimaliza, unadhani ni uchaguzi ambao kwa sasa wala unaweza ukavuta hisia na kuwa na hamu ya uchaguzi ambao watu walikuwa na hamu ya uchaguzi kutazamia ushindani, Ndolezi?
Kwanza nianze na mara nyingi katika maswali yako ulikuwa ukijenga msingi wa fuara za rais na kushepu mjadala wetu.
Naam. Naam.
Sasa kwa sababu namalizia, nimalizie kwa kusema kwamba fuara za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, 4R ziko mateka, 4R ziko rehani, na walioziweka mateka ni viongozi wa umma, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu 4R zilikuja kwa ajili ya kutibu taifa na kuunganisha Watanzania, lakini hapa kati tumeendelea kuona mipasuko kupitia kauli za viongozi wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali.
Naam. No.
Tumeendelea kuona matendo mbalimbali yakitokea, wakati mwingine giza likitanda kwenye nuru ya vijana, kuona kwamba vijana nao wanayo haki ya kushiriki kwenye siasa hizi za vyama vya upinzani, chama tawala, wote wana haki sawa ya kutoa sauti yao. Yule anayesifu na kukosoa, wote wana haki sawa. Navyozungumza nawe, tunaenda kwenye uchaguzi na tukihimiza vijana wawe sehemu ya uchaguzi, lakini kuna vijana ambao hadi sasa hivi hawapo, wamepotea. Tuna kijana anaitwa Soka, hadi leo hajulikani alipo. Ni matendo ambayo yanaogofya vijana wengi na kuhisi kwamba huu uwanja wa siasa si wa amani na haufai, kwani utapotezwa au utanyamazishwa kuweza kuongea sauti ambayo ni mbadala. Kwa hiyo 4R ziko mateka. Sasa juu ya mtizamo kama uchaguzi utakuwa tutarajie wenye ushindani, of course wananchi baadhi ya maeneo mwamko ni mkubwa na wanaonyesha ile hali ya kiushindani, na kwa maeneo ambayo mimi naendelea kupita, kuna maeneo kabisa unakuta kijiji tuna wagombea zaidi ya watano, Kwa maana yake mchakato tu wa ndani unakuta una wagombea watano wa kijiji. Kwa maana yake hapo utaingia kwenye mchakato wa kura za maoni uweze kupata yule ambaye ni bora. Kwa unaona maeneo ambayo unawatiania zaidi ya watano, wanne, sita, kuna ushindani, kuna fukutu la kisiasa ambalo lipo. Kwa hiyo tutarajia ushindani kuwepo, na sisi kama viongozi wa vyama vya siasa tutaendelea kupushi na kuweka hiyo confidence kwa umma kwamba hatupaswi kususa, tunapaswa kukabiliana na mazingira yoyote kwa sababu ndio maisha yetu ya kila siku. Kwa kumalizia kabisa, Watanzania mjitokeze kujiandikisha kugombea nafasi mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Asante ndugu Charles, nakushukuru sana.
Asante sana na nakushukuru sana ndugu yangu Damian kutoka kwenye Ubwabwa Chauma.
Asante sana.
Ngenga za siasa. Ngenga.
Haya, hizi ndio ngenga za siasa. Baada ya mwishoni kabisa, wote kwa pamoja, kila mtu anahamasisha wapiga kura kwamba kama hamtojiandikisha manake hamtapata nafasi ya kuchagua.
Hamtapata
nafasi ya kuchagua kile yule unayemtaka.
Unajua pia nenda kama hautaki kupiga kura serikali za mitaa. Make unajua jana wakati naenda kujiandikisha kuna mtu mmoja nilikuwa naye, tunaishi naye pale mtaani mchana mchana hivi. Sasa akaona naelekea kwenye lile